Imani tutakwenda kupata sehemu nyingine. Haikuwa riziki yetu. Na
Leo mwalimu alimzidi mbinu Fadlu mpaka mbinu zingine zikatumika ili kuweza kuamua huu mchezo.
Kama nilivyosema, Ahmed Ally ni bora. Tukisema tu tuwalinganishe makocha kwa sasa, Ahmed Ally ni kocha bora. Ni kocha bora kwa maana ya ubora. Tazama timu inavyocheza, tazama namna ambavyo ana uwezo wa kusoma mchezo unakwendaje, afanyeje ili amuwini mpinzani, afanyeje ili madhara yasije langoni mwake, lakini afanyeje ili aweze kutoboa ngome ya mpinzani wake. Kwa hiyo ninapozungumzia ubora wa kocha Ahmed Ally, ninamaanisha ni kocha anayejua kufundisha mpira, ni kocha mwenye mbinu halisia, ni kocha mwenye uwezo mkubwa, na taifa likimtumia vizuri, taifa likiamua kwamba sasa hebu tumtumie Ahmed Ally kwenye hizi timu zetu za taifa, nina imani ataifikisha timu ya taifa pazuri. Tunaenda kwenye mashindano ya CHAN, tuna mashindano ya AFCON 2027. Hebu wajaribu kuwatumia hawa vijana wa Tanzania ambao wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa katika kufundisha soka na uwezo wao unaonekana kupitia timu anazozifundisha, ili tuone ni wapi taifa letu litafikia katika mashindano haya yaliyoko mbele yetu ya CHAN pamoja na AFCON.
Shukrani sana.
Asante sana.